Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakitajwa kwamba wana utajiri mkubwa sana, haswa kwenye upande wa vitu ambavyo vinawekeka, na maanisha nyumba, viwanja, sijui nini, mali kama hizo. Ingawa Forbes hawakuweza kuziona mali zake mpaka wakaamua kwamba hastahili kuwa katika ile listi ya matajiri. Lakini ndugu zake na watu wake wa karibu wamekuwa wakitujuza kwamba Diamond ana utajiri mkubwa sana. Ni kama akiamua kuelezea vitu alivyo navyo basi tutabakia vinywa wazi. Nakumbuka kuna video ambayo Uncle Shamte pia alisema kwa yeye vile ambavyo anavifahamu vinapata 62 ukichanganya viwanja pamoja na nyumba. Sasa kuna video ambayo nimeiona kupitia Insta story ya yule muhasibu wake Bwana Don Fumbwe, nikaona hapa mbona kama kuna jambo. Kwa nini nisije kupiga story na mtazamaji wa Mwendokasi TV aweze kusanukia kuna jambo liko hapa kati ya Diamond Platnumz pamoja na hawa watu ambao walikuwa nao hapa wakiteta kitu fulani. Nadhani umekuwa ukimsikiliza mara nyingi sana akisema kwamba ana mali, ana vitu, ni vile tu hapendi zile show off kwa anaonyesha vitu vyake. Sasa kwa sasa hivi kuna kama njia fulani ambayo Simba ameamua kuwa anawajibu wale haters wake ambao wamekuwa wakimsema kwamba huwezi kusema una kiwanja zaidi ya kimoja, inamaanisha una viwanja, una nyumba, lakini bado umepanga nyumba ambayo unailipia dola za Kimarekani 3,000 sawa na milioni 6 za Kitanzania. Kwa nini usiende kuishi kwenye nyumba yako moja? Sasa ameona kwa nini asiwe na wajibu, anatumia kuonyesha mali zake au vitu vyake kupitia kwa watu wake wa karibu. Tuliona zile nyumba za Mama Dangote ambazo amekuwa akiziposti kupitia Insta story yake, lakini pia tumeona gari. Hata kwa mara ya kwanza gari hatukuiona ameiposti yeye mwenyewe, ilipostiwa na Nilan. Sasa hivi ukipita katika Insta story ya Don Fumbwe kuna video fulani ambazo zinaonyesha wapo eneo moja kubwa sana. Ni eneo ambalo kuna nyumba kama kidogo yani ni kama nyumba ambazo zimekaakaa kidogo, yani inamaanisha si nyumba mpya, ni nyumba ambazo ukizitazama kwa ukaribu, alafu kuna uwanja mkubwa sana, ni uwanja ambao kwa sisi ambao tumecheza ndondo, ule mpira wetu wa magunia pale tunakipiga vizuri kabisa, kuna uwanja pale unaonekana. Katika hiyo video unamtazama Diamond Platnumz, yupo Jamali Aprili ambaye ni mfanyakazi wake pale Wasafi Media, lakini pia kuna Don Fumbwe na mdada mwingine pamoja na mwanaume. Walikuwa ni kama vile wana mazungumzo fulani hivi ambayo kwa sisi wataalamu wa hizi mambo tunaona ni kama mazungumzo ya kibiashara. Inavyoonekana ni kama vile Diamond Platnumz alikuwa akinunua zile nyumba au kuna namna fulani ilikuwa inafanyika ili kuweza kununuliwa au kufanyiwa ukarabati, kwa sababu ukitazama kabisa unaona ni kama vile wanaonyeshana, unajua ukishaanza kupafanyia ukarabati hapa pale, wewe unapenda sana masehemu ya kuogelea pale, utapiga swimming pool lako pale, alafu huku unaweza kuweka ile mabembea ya kina Tiffah. Yani ni kama vile kulikuwa kuna kikao fulani cha hivyo kinaendelea. Kwa hiyo nilivyotazama zile video nikasema okay, naweza nikashare na mtazamaji akaweza kujua kinachoendelea. Inavyoonekana ni kwamba Diamond Platnumz alikuwa katika mazungumzo ya kibiashara, huenda akawa ni moja kati ya watu ambao wameenda kuongeza asset zingine. Yani ni kwamba ile nyumba ile eneo anataka kulinunua, kwa sababu ni kama nyumba zimepangana hivi kwa pembeni, halafu katikati kuna eneo kubwa, lakini hata zile nyumba zinaonekana ni kama zile nyumba ambazo zimejengwa kitambo kidogo, sababu zile nyumba ambazo zenye hadhi ya Platnumz, zenye hadhi kama lile gari la Platnumz, unajua Yani sio kama zile nyumba ambazo alishare takriban kama wiki moja na nusu imepita kupitia Insta story yake, na akamuinulia mikono juu Mama Dangote kwamba alikuwa akizisimamia. Kwa hiyo inaonyesha kwamba kile alichokizungumza Uncle Shamte kina ukweli asilimia labda 87 au 99.99, kwa sababu alitujuza kwamba kwa yeye tu kama anko ameshahesabu viwanja pamoja na nyumba vipatavyo 62. Hivyo tu anavyovijua yeye, si Mama Dangote wala si Simba mwenyewe au Esma. Kwa hiyo inavyoonyesha ni kwamba kwa sasa hivi Simba amefocus kwenye kuongeza, yani kwenye kuongeza thamani katika vitu vyake, katika mali zake, ili hata kwa mara nyingine watakapokuja kufanya utafiti jarida la Forbes Waweze kumuweka katika zile listi za maana, si zile listi za kipumbavu pumbavu, unajua kama zile ambazo alisema kwamba hivi Forbes mnanionaje? Next time ni Google, sio mnakuwa mnaniandika andika. Yaani unaenda kuniweka nambari 28. Hivi Eddy Kenzo, not Eddy Kenzo, Bobi Wine ananizidi nini mimi? Ako there ananizidi nini mimi? Hii ndiyo tafsiri ya kile ambacho alikizungumza. Kwa ukitazama hizo nyumba unaona ni kama kuna mazungumzo fulani ya kibiashara yalikuwa yakifanyika. Tukaona ni kama mchongo tukusanue uweze kusanuka, lakini pia pale ambapo dili litakamilika basi tutakuwa wa kwanza kukujuza. Usije ukashangaa tu kwamba Simba amenunua eneo la hekali ngapi, sijui amenunua na majumba, ikawe ni habari mpya kwako. Hapana, ukiwa kama mtazamaji wa Mwendokasi TV tukaona tukujuze mapema ndugu yetu uweze kufahamu kwamba kupitia Insta story ya Don Fumbwe kuna vitu fulani ambavyo vinaendelea, na nadhani hii ndio itakuwa ni tabia yake kwa sasa hivi, kwa sababu amekuwa na vitu mbalimbali ambavyo amekuwa havionyeshi yeye moja kwa moja, fulani ambaye sasa hivi hataki kuonyesha moja kwa moja, kwa sababu akionyesha moja kwa moja ndio atapatikana H Baba, atapatikana Mwijaku, wanakuja wanaanza kusema kwamba atuonyeshe lisiti, hamiliki yule, sijui nini, vitu kaa hizo.
Kwa hiyo ni mtu fulani.
Kwa anakuwa anawatumia watu wake wa karibu ili kuweza kuonyesha mali zake, kwa sababu yeye akionyesha anaonekana ni mtu fulani wa show off. Mtu kama Mange anasema kwamba anajigamba sana, Rais anasema kwamba ni mtu fulani ambaye anapenda kukwaza wenzie kupitia vitu vyake. Kwa hiyo anakuwa anaona ni bora kama apitie kwa watu wake wa karibu ili waweze kuwaonyesha ni vitu gani ambavyo anamiliki. Hicho ndicho ambacho kimeonekana katika Insta story ya Don Fumbwe. Kuna nyumba ambazo zimeonekana pale na Diamond Platnumz akawa pale. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea. Watu wamekuwa wakijiuliza, Simba mbona amekuwa akituonyesha mali alafu mwisho wa siku hatujui zinaenda wapi? Kuna ile hoteli yake ambayo alituonyesha mwaka jana kipindi cha corona, mpaka leo hatujajua ile hoteli inaendeleaje, iliishia wapi. Lakini pia kuna ile Wasafi Tower, mbona hatujui imeishia wapi? Tuliambiwa iko 99% imeshamalizika, lakini mpaka leo hatujaona imezinduliwa. Hivyo ni miongoni mwa vitu ambavyo watu wamekuwa wakijiuliza na wanaona vinaishia njiani, lakini nadhani ni moja kati ya wale binadamu ambao huwa wanapenda akiwa anamalizia hili anaanzisha lingine. Ndio maana unaona kama vile kabla hili halijazinduliwa limepatikana lingine. Kwa hiyo yetu macho tu tuendelee kutazama, mwisho wa siku tutajua mbivu na mbichi ziko wapi. So hiyo ndio story ambayo tulikuwa tumekuandalia siku ya leo. Big shout out kwa wote ambao mmeendelea kutufuatilia. Asante kwa ambaye umesubscribe YouTube channel yetu. Kama bado hujafanya hivyo, ni kuombe uweze kubonyeza neno subscribe kisha ubonyeze alama kengele itakayotokea ili ukawe wa kwanza kupata taarifa zetu. Mimi naitwa Fatma, wakati mwema. Bye bye.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.